Ebana, imekuwa ni kitu cha kawaida kabisa kwa yule mtu ambaye unampenda kuweza kuhakikisha anaweza kupata zile huduma za msingi na kuweza kumnunulia kile kitu ambacho unahisi kwamba ni dream kwake au ni kitu ambacho anaota kuweza kukimiliki. Last time tulimuona Harmonize akiwa anajidhatiti kwa namna moja ama nyingine kuweza kununua gari mbili aina ya Range Rover kwa ajili ya ambaye anamuita mke wake na si mwingine ni mtu mzima Winifrida KAJALA Masanja, wengi tukimfahamu kama Masanja KAJALA au mtu wa Jim Jim ambaye tulianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwaga ni rafiki na Wema. She is so cute. Najua kabisa kwamba ni mistari ambayo imetoka katika wimbo wa Mtaje, moja kati ya wimbo ambao Harmonize aliocompose rasmi kwa ajili ya mwanadada huyu kipenzi cha watu, kipenzi cha watu wengi, si mwingine ni Winifrida KAJALA Masanja. Alinunua Range hizo mbili mtu mzima Harmonize kutokea South Africa, ambazo jumla kwa pamoja ziliweza kugharimu kwa takribani milioni 200, kitu ambacho si kidogo kabisa. Sasa mapema hii leo kuna story ambayo inazidi kutrend sana kwa mitandao ya kijamii ikihusisha nyumba ya Harmonize kwa KAJALA na vitu fulani kaa hizo. Sasa mi kazi yangu ni kuweza kukuchambulia na kukusanua kile ambacho kinazidi kuhappen kuhusiana na mjengo huo. Ni mjengo ambao uko wapi? Ni mjengo ambao Harmonize amenunua shilingi ngapi na amemkabidhi lini KAJALA? Nataka nikuzogeze na kila kitu ambavyo kinazidi kuhappen, lakini mwishoni mwa video hii, as I told you before, nategemea ukiweka maoni yako ya comment section utakuwa umetisha like nobody's business, na I think you already know what it is. Wanetu kutokea pande tofauti tofauti, mnasema mnatupenda na mnaelewa kile kitu ambacho tunakifanya, na sisi kazi yetu ni ile ile tu, kukuletea ule unyama wote mkali ambao umekuwa na deserve kuupata kutokea January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Sasa kama ni mgeni, as I told you before, maandishi kishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakuwa kwamba taishajiunga na sisi na yale maentertainment yote makali ambayo wana deserve kuyapata kutokea hapa Elly Media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access, kutokana kwamba kazi yetu sisi waga ni kuunlock zile entertainment zote ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na kila kitu kinakuwa kimeweza kwenda poa kabisa. Sasa kama ambavyo nimeweza kukusanua kuhusiana na issue hii ambayo inazidi kutrend kwa mitandao ya kijamii, ni moja kati ya picha ambayo imeweza kusambaa sana kwenye page za udaku. Nazungumzia page za Facebook pamoja na Instagram, ikiwa naonesha Harmonize pamoja na KAJALA wako mbele ya mjengo. Ni mjengo ambao unadaiwa kama ni mjengo ambao Harmonize ameweza kutoboka pesa ndefu. Ni mjengo ambao haijajulikana kama uko ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania au uko SA kwa maana South Africa, lakini inaonekana ni mjengo ambao pengine utakuwa umeweza kumkosti pesa mingi Harmonize kwa ajili ya kuweza kuumiliki. Sasa swali ni kwamba Harmonize anatumia pesa mingi kumnunulia KAJALA zawadi tofauti tofauti ikiwemo magari lakini pia na nyumba. Je, pengine tutegemee couple hii kutokana kwamba ni couple ya watu ambao wote ni mastaa. Ukimzungumzia KAJALA ni wakati ambao amekuwa maarufu kipindi hata Harmonize akiwa pengine bado yuko shule, kwa sababu KAJALA ameanza game toka kitambo. Lakini pia ukiachana na issue ya Harmonize pamoja na KAJALA kusema, I mean, ukiachana na issue ya Harmonize kumnunulia sana KAJALA zawadi, pengine watu wengi wanajiuliza kwamba na siku akija kutengana itakuwa vipi, ataweza kuzirudisha zile mali zake au itakuwa vipi? Hiyo ni kitu ambayo nategemea maoni yatatoka kwako mtazamaji wangu wa channel yetu pendwa ya Elly Media. Utaweza kutekea maoni yako kwamba KAJALA ni mmoja kati ya dada ambao wako kikazi zaidi au labda ni mdada ambaye ana true love kwa ajili ya yule mtu ambaye tayari ameshamvisha pete ya uchumba na si mwingine ni mtu mzima Harmonize Hamonenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. So let us wait and see, tutaona ni kitu gani ambacho kita happen, lakini as I told you before, mwishoni mwa video hii Utakuwa umetisha like nobody's business ukituwekea maoni yako comment section, na kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Na kama ni mgeni, maandishi ya video utayaona ni mekundu, yatabadilika rangi ukiyabonyeza tu kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakuwa kama tulishajiunga na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo na deserve kuyapata utakuwa ukiyapata kutokea tinga namba 1, nazungumzia Elly Media. Sasa maoni yako pia kama ambavyo nimekuambia yatasaidia sana kuweza kuichambua issue hii, kutokana kwamba huu mjengo unaonekana ni mjengo ambao pengine utakuwa umegharimu takriban bilioni 1. Je, Harmonize kwa sasa anayo jeuri ya kuchukua bilioni 1 kwenye akaunti yake na kuweza kufanya shopping ya namna ile? Pengine kuna uwezekano wa kufanya hivyo kutokana kwamba Harmonize kama aliweza kumudu kutoka katika record label ya WCB Wasafi na kufanya mageuzi makubwa au mapinduzi makubwa na kuweza kulipa takriban milioni 600, pengine ni mmoja kati ya wasanii ambao atakuwa amejitoa kwa namna moja ama nyingine kuvunja akaunti yake kwa ajili ya kuweza kumnunulia mwanadada mjengo na vitu fulani kaa hizo. Na kama atakuwa amefanya hivyo kwa niaba ya Media na wafanyakazi wote wa Media, tunachukua nafasi hii kuweza kumpongeza kwa hicho kitu ambacho ameweza kukifanya. Pengine ameweza kuinspire vijana wengi ambao wanaishi katika ndoto zao za kutafuta mijengo, lakini ukiachana kutafuta mijengo pia wanaishi kwenye ndoto zao ambazo wanapambana labda kuwa na wapenzi ambao wanaishi kwao watakuwa ni wapenzi sahihi na wanaweza kutengeneza nao maisha tofauti tofauti na maisha mengine kuweza kuendelea mbele na vitu vingine kuweza kuhappen. Sasa nategemea kwamba kila kitu kitaweza kwenda as planned to be, na kitaenda vipi as planned to be ni pale ambapo Harmonize atakumnunulia Kajala hizi zawadi, lakini pia wataendelea kusurvive au wataendelea kusustain katika mahusiano yao ya kimapenzi kama ambavyo inakuwa kwa watu wengine, kama ambavyo tunaona couple za Beyonce pamoja na Jay-Z. Lakini ukiangalia couple kama ya I mean na Vikenzo, ukimwangalia Haika pamoja na Nalil na watu tofauti tofauti, unaweza kuona vile ambavyo ni couple ambazo ni za mastaa lakini zimeendelea kuwa strong. So let us play for them. Tunategemea kwamba itakuwa ni couple moja ambayo itakuwa ina make sense this time around. While you get to know, I got no more words to say, but what I can say is thank you for each and everything. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section, na utakuwa umetisha like nobody's business. As I told you before, maoni yako yatakuwa ni muhimu sana, na kwa kawaida yetu wakati tunajibu zile comment ambazo zimekuwa zinadropishwa kwenye comment section yetu, na bila kujali kwamba hii comment ameweza kuicomment nani. I got no more words to say, but I can say thank you for each and everything. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section, itakomentisha. Boom shakalaka na sign out.